Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Ujambo na karibu tena katika kupata mwendelezo wa kisa chetu kile pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya Season 2, na leo tupo katika sehemu ya 10 Season 2 Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Leo tupo katika sehemu ya 10, na kuomba ambaye bado huja subscribe tafadhali subscribe sasa ili wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie karibu na upate vitu vizuri kupitia hapa. Sehemu ya 10 season 2, Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya ndiyo tunayosonga nayo. Kabla ya kuangalia sehemu ya 10 inasemaje, ni bora zaidi kama tungeangalia kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo mzee Zainur sambamba na Bi Hasnan wamekwenda nyumbani kwa bwana Abrashi na mke wake Bi Hanjar kwa ajili ya kwenda kumkagua Hanjar, wakiamini kwamba Hanjar ana ujauzito. Kwa hiyo walikuwa wamekwenda kwa ajili ya kwenda kumkagua, na walipofika pale Bi Hasnan akatumia utaalamu wake kwa ajili ya kujua kwamba kuna ujauzito au la. Bi Hasnan alimkamata Bi Hanjar katika vipimo vyake na akagundua kweli ana ujauzito. Nini kiliendelea sasa? Na tusonge mbele. Naam, Bi Hasnan alipogundua kwamba Hanjar ana ujauzito, alimtazama usoni akatabasamu. Mume wake Bwana Zainur akamuuliza, vipi mke wangu, umegundua nini? Mke akasema, hongera, nimegundua huyu bibie ni mjamzito na mtoto atakayezaliwa ni jinsia ya kiume. Kwa hiyo tujipe hongera sote. Mzee Zainuri akasema, hongera kwako kwa sababu umepata mume. Mi nimepata jambazi fulani hivi la kuja kugombana naye. Wakacheka pale kwa pamoja, lakini ile ilimfanya mpaka mwenyewe bwana Abrash akashangaa. Hakujua lile jambo, na yeye alijua kwamba kitakachofanyika pengine ni kumwengaenga Bi Sanura asiweze tu kutokea, lakini wamtengenezee mazingira mengine ili wale kina Hasnan na Zainuri ya wazee waondoke bila ya kujua chochote. Jambo lile lilikuwa ni surprise pia kwa bwana Abrash. Wakala wakafurahi kwa pamoja, ndipo mzee Zainur na Bi wakafurahi sana, wakaondoka pale akiwa na amani. Wakamwambia Abrash, hakikisha unamlinda mwenzio dhidi ya hatari zote, na unajua anakwenda kuzaa mtoto ambaye atakuja kuwa mtawala. Kwa hiyo fitna na vurugu zitakuwa nyingi. Sisi pia tutakulinda kwa namna yoyote ile. Ikiwezekana umlete akaishi na sisi ili tuweze kumlea vizuri na kumwekea usalama wake. Abrash alisema, sawa baba, hakuna shida, nitazungumza na yeye, halafu tutakalokubaliana nitakwambia, hakuna shida. Waliondoka akiwa makini, lakini Bi Hasnan ni kama hajaelewa kitu hivi, akamtazama Hanjar kisha akamwambia, Hanjar mwanangu, kwa makini eh? Hanjar akasema, sawa mama, nitakuwa makini sana. Wakaondoka. Walipoondoka ilibidi bwana Abrash amuulize Hanjar, ehe, mwenzangu, umefanya fanyaje wewe mpaka umeonekana ni mjamzito? Hanjar akamwambia, nifuate. Alipomfuata, walipoingia ndani, Hanjar akalala kwenye kitanda. Alipolala kwenye kitanda, kivuli kikanyanyuka kwenye kitanda, akabaki mtu mwingine amelala.
Aliyelala kitandani alikuwa ni Sanura. Akamuuliza Abrash, umefanyaje? Hanjar akasema, niliamua kuuvaa mwili wa Sanura, nikamtoa kwa sura yangu, nikamsogeza pale. Kwa hiyo mama alipomgusa, nilisogea kidogo pembeni, akagusa tumbo la Sanura. Kwa kila alichokihisi pale alimuhisi ni Sanura, lakini yeye kwa sababu uso alikuwa anaona ni wa kwangu, nilimchezea huo mchezo, ikabidi akubali matokeo. Abrash akasema, we mwanamke ni kiboko. Wakati huo Sanura bado amelala kitandani, hajitambui. Abrash akamwambia, wewe ni kiboko mke wangu, sikutegemea. Unajua wakati mzee anasema wanataka kumuona, nilikuwa tayari tushajulikana mbinu gani tunazifanya na tungeingia kwenye matatizo makubwa. Kwa hili ambalo umelifanya, wewe umetisha sana. Akaambia, kuwa na amani mume wangu, na kwa hili jambo hili tuko bega kwa bega mpaka pale tutakapompata mfalme wa kuweza kumiliki hiki ambacho tuko nacho hapa. Lakini Hanjar akamwambia, mume wangu, najitoa nayafanya haya yote nikiamini hautoniacha mbele ya safari, kwa maana hautonigeuka, si ndio hivyo eh? Abrash akamwambia, Hanjar mke wangu, naanzaje kukugeuka kati mipango tumeipanga pamoja? Sisi ndo tunajua siri ya hiki ambacho kinaendelea hapa. Hakuna kugeukana hapa. Wewe ni wangu na tunacheza pamoja hii picha mpaka tunakwenda kuimaliza. Baadaye kidogo Sanura alistuka kutoka usingizini. Alikuwa amelala pale, akawakuta Hanjar pamoja na Abrash wako mbele yake kama walikuwa wanateta kitu hivi. Sanura aliponyanyuka akasema, ehe, vipi? Mbona mko hapa? We Hanjar, unafanya nini hapa? Mbona uko na mume wangu? Hanjar akamtazama Abrash kisha akasema, samahani bosi, ulikuwa umezidiwa kidogo. Kwa hiyo mume wako aliniita hapa nije kuangalia msaada nitakaokupa, na mimi ndo nilokupa msaada mpaka umenyanyuka. Akasema, nilizidiwa na nini tena? Hebu toka nje basi tupishe. Kumbuka Abrash na Hanjar ni mtu na mke wake, lakini wanamzuga tu Sanura ili mradi mchezo wao wanaocheza uweze kukamilika. Hanjar alikuwa anaumia, kama tunavyojua majini wana wivu mbaya sana, halafu wana hasira mbaya, lakini kwa sababu wapo kwenye movie, wapo kwenye mchezo wao, hakuwa na wasiwasi. Akasema, samahani Malkia, basi acha nitoke niwapishe na mume wako. Abrash alimsogelea Sanura akamwambia, pole mke wangu, ulipata tatizo kidogo, ndo maana Hanjar alikuja kukusaidia, lakini pole, utakaa sawa. Sanura akasema, sawa, lakini mbona kama niliwaona wageni fulani hivi, halafu mgeni mmoja kama alikuwa ananishika tumbo langu, alikuwa anataka nini? Abrash akamwambia, moja katika tatizo lilokupata ni hilo, kama nilivyokuambia, majini huku tunaoishi nao wana roho mbaya. Ulivamiwa na jini mbaya, alikuwa anataka kutoa hicho kiumbe tumboni, ndio Hanjar akakusaidia, na mimi nilikuwa sipo, ndio unajiona hapa. Yaani wakati mchezo wote unafanyika ni kama Sanura alikuwa anahisi vitu fulani hivi, kwa sababu walichukua tu umbile lake, lakini kama akili yake aliiacha kwa mbali, kwa sababu Hanjar kama angechukua mpaka akili yake, maanake Sanura pengine angeshindwa hata kuinuka, na pengine kiumbe tumboni kingepata mtetereko fulani na kingepata shida. Kwa hiyo aliamua kumwachia kama nusu ya akili yake. Lakini Sanura kwa sababu kapata maelezo ya kutosha kwa mume wake, hakuwa na complain tena. Akasema, basi sawa mume wangu, nitakuwa makini zaidi. Akamwambia, ndo hivyo, nikikwambia usitoke ndani, kwa maana usitoke ndani, na wajua majini walivyokuwa wakorofi. Naam. Kwa upande wa Bi Hasnan pamoja na mzee Zainuri, Hasnani amekaa na mume wake Zainuri akamwambia, mume wangu, kuna kitu ninashaka nacho. Zainuri anamwambia, nini hicho? Anasema, unajua wakati namgusa Hanshar nimehisi kama simgusi Hanshar kiukweli, nimehisi kama nagusa vitu viwili tofauti. Hanshar sijui amekuwaje, Yukoje na kwa nini yuko vile? Zainuri akasema, oh, nimeshagundua kwa nini yuko vile. Akasema, kwa nini eti? Akamwambia, ni kwa sababu ana kiumbe ambaye ndani ana nguvu za nguru mbili. Kwa hiyo hata wewe ulipomgusa na kumkagua, lazima uone kama unagusa vitu viwili tofauti. Kumbuka kiumbe kilichoko ndani ya tumbo lake inasemekana kwamba kina nguvu ya nguru mbili pia. Hasnani akasema, mume wangu, nakubaliana na wewe, lakini kuna kitu hakiko sawa. Akamuuliza, mke wangu, mbona una wasiwasi sana? Kitu gani tena? Akamwambia, hivi Abrash alikueleza namna gani ilifanyika mpaka Hanshar akapata ujauzito wa nguru mbili? Kumbuka Abrash mtoto wetu ni jini moja kwa moja, hana mahusiano yoyote na binadamu, na Hanshar pia ni jini, hana mahusiano yoyote na maisha ya kibinadamu. Wamefanya fanyaje mpaka ile mimba ikaweza kusomeka ya kijini na kibinadamu? Huoni mume wangu kuna haja ya kulijua hilo? Zainuri akasema, kama unanisanua kitu hapa, inawezekana mke wangu eh? Hasnani akamwambia, mume wangu, kuna mchezo tunachezewa. Sidhani kama hali halisi iko hivyo, ila mimi nitajua. Zainuri akamuuliza, utajuaje? Hasnani akasema, kuanzia leo nitaanza kufanya uchunguzi, nigundue nini kinaendelea kwa Abrashi na familia yake. Naam, Hasnani sasa amepanga kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Tukirudi duniani, nyumbani kwa mama yake Sanura, yani Bi Rauhia pamoja na Rabia, wamekuwa wanaishi kwenye utata mkubwa. Sanura amepotea kwa muda mrefu, haonekani. Rabia ndo alikuwa akienda kule saluni na kusaidia saidia kazi za hapa na pale. Kumbuka Rabia hana utaalamu sana, ikabidi Rabia atangaze kama kuna mtu anajua vizuri kazi ya saluni, kwa maana kufanya makeup, kusuka na kufanya vitu vingine, basi aje na ametoa kazi atamlipa. Aliandika kwenye mitandao ya kijamii TikTok na mitandao mingine. Wakaja wasichana wengi sana kuomba ile kazi pale, lakini mmoja katika wasichana aliokuja kuomba ile kazi pale alikuwa ni Barad. Ndiye mmoja katika watu ambao walikwenda kuomba kazi kwa Bi Rabia. Na katika wasichana waliofika pale, Baradi akaonekana na vigezo vyote vya kuweza kupewa kazi, kwa sababu yeye amesomea pia mambo ya makeup. Akalazimika kuwa anafanya kazi kwa niaba ya Sanura. Matangazo yalikwenda mahospitali, mapolisi na sehemu mbalimbali kwa ajili ya kumtafuta Sanura, lakini hakupatikana. Hakujulikana Sanura yuko wapi. Waliishi kwa hali hiyo na hofu kubwa na huzuni kubwa, lakini kwenye ofisi yao hakuna kilichoyumba. Wateja walikuwa wanakuja kwa wingi sana na biashara inafanyika kwa hali ya juu sana, kiasi ambacho mpaka wakaanza kumsahau Bi Sanura. Maisha yakawa mazuri, yanaendelea na kuwa hivyo, kila kitu kiko sawa, wanaendesha mambo yao. Kwa upande sasa wa Sanura, mambo yakawa tofauti kidogo. Sanura ujauzito wake umeweza kukua na siku za kujifungua zinakaribia. Hasnan mama yake na Abrash akawa anaendelea na uchunguzi wake. Ndipo siku hiyo mama Hasnan akasema, leo nitavamia ghafla nyumbani kwa Abrash nione nini kinaendelea. Sasa wakati anakuja nyumbani kwa Abrash akamkuta kuna msichana amekaa nje. Msichana yule akiwa na tumbo kubwa, lakini harufu anaoipata akajua kabisa yule ni ngurumbili.
wala sio jini yule. Hasnan akawa anakuja anamkaribia. Hasa wakati anamkaribia, Hanshar akahisi kwamba kuna mtu ameingia kwenye nyumba yetu. Hanshar alikuwa yupo kwa ndani anachungulia dirishani, halafu Sanura ndo yuko nje amekaa kama kwenye kibaraza hivi, labda kama anaangalia mandhari ya ujinini yalivyo, manake ujinini full time kumependeza tu, sababu alikuwa katika upande wa bahari, chini ya bahari, kwa anaona samaki wanavyopita, anaona usafiri wa kijini, mambo mengi. Kwa akawa amekaa pale anashangaa, ameganda tu sehemu moja anaangalia. Ndipo Hanshar alipogundua kwamba anayekuja ni mama yake Hasnani. Kumbuka Hasnani alishamuona Bi Sanura, na alipomuona akahisi kwamba yule ni nguru mbili, na amekaa pale akaona taswiri yote kwamba huyu ni kama mjamzito. Ndipo Hanshar alitoka spidi ya ajabu, akapita juu kwa kasi juu ya Hasnan. Hasnani akahisi kama kuna kitu kama umeme kimepita juu yake. Bibie Hasnani wakati anageuka kuangalia ni kitu gani kilichonipitia ghafla, ameshaingia kwenye kasri la Abrash tayari, lakini kile kitu kilivyopita juu akahisi kama ni uadui fulani hivi. Wakati anaangalia kitu gani kimepita juu yake, akipiga jicho pale mbele hamuoni tena Sanura. Yani yule msichana alikuwa amekaa pale hakumuona tena. Hasnani kwa sababu tayari alishakuwa na wasiwasi, ikabidi naye atumie nguvu za kijini haraka haraka akaruka ili afike pale mlangoni, mlango mkubwa wa kuingilia ndani. Wakati anamuona msichana amekaa nje ya ile nyumba, mlango ulikuwa uko wazi, lakini Hasnani alipofika spidi pale mlangoni, ule mlango ukawa umefungwa. Na taratibu za kijini ziko hivi: jini anapotaka kwenda kumtembelea jini mwenzie haruhusiwi kuingia ndani mpaka afunguliwe mlango. Anapoingia kwa njia zile wanazokuja kuingia kwenye majumba yetu, yani akaingia kwa njia ya kona ya nyumba au akaingia kwa njia ya upepo, akiingia katika mifumo hiyo, jini huyo anahesabika aidha amekuja kumroga mwenzake au amekuja kumuibia. Kwa hiyo atahesabika aidha ni mwizi au atahesabika amekuja kufanya madhara yoyote. Jini haruhusiwi kuingia katika nyumba ya jini mwenzake mpaka apige hodi na afunguliwe mlango. Ni kama vile sisi leo binadamu, mtu anapokuja kwako akikuta mlango umefungwa, kama ni mgeni, ni sharti apige hodi. Akilazimisha kuingia, hata kama akakuzoea sana, unaweza ukashangaa. Na wanaolazimisha kuingia, aidha mtu atakuwa ni mwizi au atakuwa ana shari zake. Na kwa majini iko hivyo pia. Kwa Bi Hasnan akalazimika kusimama mlangoni na kubisha hodi ili afunguliwe mlango. Lakini alipobisha hodi akamuona aliyetoka alikuwa ni Hanshar, na Hanshar alitoka pale akiwa na tumbo kubwa. Hasnani akamtazama Hanshar akamwambia, haya bibi wewe vipi? Mbona napiga hodi muda mrefu hufungue mlango? Akasema, ah mama, unajua dakika hizi hizi tu ndo nimeingia ndani, nilikuwa nimekaa hapo nje nikipunga hewa na kuangalia mandhari ya hewa safi huko nje, lakini nilipokuwa nimeingia ndani mara nasikia hodi, sikujua kama uko hapa mama. Akasema, ala. Bi Hasnani akasema, ina maana yule aliyokuwa amekaa pale alikuwa ni wewe, sio? Hanshar akasema, ndiyo mamangu, ni mimi niliokuwa nimekaa pale. Akasema, ala, wewe siku hizi una harufu za kingurumbili, sio? Hanshar akasema, mama, ngurumbili tena ametoka wapi? Akasema, hata hivyo humu ndani nahisi kama kuna mtu mwingine mnaishi naye, niambie ukweli tafadhali, ni nani ambaye mnaishi naye humu ndani? Hanshar akasema, mama, tunaishi na nani tena? Mimi niko na mume wangu tu humu ndani na mtoto wetu huyu, we unajua hakuna mtu mwingine. Akasema, ala, sawa, leo nimekuja hapa, nahitaji kulala hapa, kwa naomba unipe chumba kwa ajili ya kulala. Hanshar akamwambia, Karibu mama, hapa ni kwako. Kumbuka ndani ya mwili wa Hanshar ndo kuna Sanura. Ameucheza tena huo mchezo. Sasa Sanura ni mjamzito, haruhusiwi Hanshar kukaa muda mrefu katika mwili wa Sanura. Akiendelea kukaa, Sanura ataumia na mimba inaweza ikaleta tatizo. Lakini Hasnan akawa hataki kukaa mbali na Hanshar. Muda wote atamwambia tukae tu tupige stori, mkwe wangu, nimekuja kukutazama, usije ukawa na upweke na ukarimi mbako, tukae hapa. Hasnani alishahisi kwamba pengine Sanura kauvaa mwili wa kiumbe mwingine ambao wanawadanganya tu. Sasa anajua kuna masaa fulani yakifika lazima itabidi Hanshar ajitoe tu katika ule mwili, lazima. Kwa hiyo Hasnan ndo akawa amekaa anasubiri hayo masaa, wamekaa sitting room. Hanshar akimwambia mama, naingia ndani kidogo. Hasnan anamwambia unaingia ndani mwanangu, kuna nini? Kama kuna chochote unataka kufanya nikusaidie. Hanshar anamwambia mama, najisikia vibaya, nataka kwenda kujinyoosha kidogo nilale. Hasnan anamwambia mwanangu, lala hapa, napenda mimi kukuona, lala. Akamshika bega lake akamlaza pale pale. Hanshari akawa amelala. Tayari hali ya Sanura inaanza kubadilika ndani ya mwili wa Hanshar. Hanshari analiona hilo, akaanza kutetereka. Ndipo Hanshar akanyanyua kiganja chake cha mikono akaanza kuandika SMS. Kumbuka majini simu zao ni viganja vya mikono. Akamwandikia SMS kumwandikia mumewe Abrash, akamwambia mume wangu, fanya haraka uje nyumbani, zikipita dakika 3 tu tunadhalilika na mambo yatakuwa magumu zaidi, jitahidi ufike haraka. Abrash akamjibu akamwambia nafika sasa hivi. Lakini ile ishara ya kuchati akaiona Bi Hasnani, kama vile kwenye mkono wa Hanshar kuna meseji zinaendelea. Bi Hasnani akamuuliza unaongea na nani? Hanshar akasema naongea na mume wangu. Akamuuliza unamwambia nini? Akasema namwambia tu najisikia vibaya na wewe uko hapa, ko aje, sitoweza kukuhudumia mambo mengine. Wakati wanaendelea kuhojiana, mara Abrash ameshafika. Kama tunajua majini wako spidi. Abrash kwa sasa ndiye mfalme mtarajiwa ambaye baba yake mzee Zainuri ndo mfalme wa hizo ngome. Sasa anatakiwa mamlaka akabidhiwe Abrash, lakini wakasema majini hawataki tena mtawala awe ni mtu wa kawaida, kama tulivyoeleza katika episodi iliyopita. Anatakiwa mtu awe na nguvu za aina mbili, nguvu za kibinadamu na nguvu za kijini. Kwa wale wanaotakiwa kurithi wakatakiwa wapate watoto wenye nguvu hizo. Majini walitoka kwa wingi sana kama nilivyokueleza, kuja kutembea na wasichana wa kibinadamu, lakini wengi wao hawakufanikiwa. Ndipo Abrash akafika pale fasta. Alipofika akamwambia, oh mama, uko hapa? Akasema ndiyo mwanangu. Wakati huo Hanshar kijasho chembamba kinamtoka, tayari amechanganyikiwa, anatakiwa auvue mwili na ajiache pembeni, Sanura arudi katika hali yake ya kawaida. Abrash akamwambia, mama, umetufanyia mshangao, surprise kubwa hii, mbona umekuja bila ya taarifa yote? Mama akasema, mwanangu, kwani mtu kuja kwa mwanawe inahitajika mpaka atoe taarifa eh? Bi Hasnani alikuwa na akili nyingi sana. Anamwambia, nimekuja mwanangu kwa ajili ya kukuona tu. Akasema, basi mama, karibu, umeshakula? Akasema hapana. Abrash akamwambia Hanshar, hebu nenda kamwandalie mama chakula. Hanshar ananyanyuka anataka kwenda kuandaa chakula. Hasnani akasema usijali, acha tu chakula, sinajua kilipo, nitakwenda mimi kuandaa. Hilo ndiyo kosa alilofanya Bi Hasnani. Hapo akakuta amepigwa bao la kisigino. Bi Hasnani kitendo cha kuingia jikoni ni sekunde tu, kuingia jikoni muda ule ule Hanshari akaruka fasta, akaingia chumbani akauvua mwili wa Sanura, kisha akarudi fasta pale ukumbini. Lakini aliporudi ni kama lile tumbo limepungua kidogo. Bi Hasnani naye, yani hivi vitendo vimefanyika ni sekunde tu. Unajua majini mambo yao ni fasta sana, ni sekunde tu. Hasnani Kuingia jikoni ni sekunde, na Hanshari kuingia chumbani na kumbwaga Sanura na kurudi ni sekunde tu. Sasa akajisahau kujitengenezea lile tumbo. Bi Hasnani anarudi, anamkuta Sanura kalala vile vile pale pale katulia. Bi Hasnani amekuja na chakula, akimtazama tumboni anamkuta Hanshari halioni, yani anakuta Hanshari yuko tupu, halioni tumbo lake. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usikose kufuatilia episode inayofuata tujue kitu gani ambacho kiliendelea hapa. Na kuomba wewe ambao bado hujasubscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Kwa wale ambao watahitaji mawasiliano yetu, namba zetu za simu ni hizi hapa: 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Tutafute kwenye namba hizo, tupigie kwa ushauri na maelezo mbalimbali, tutakusikiliza. Kisa chetu ni Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Leo tulikuwa katika sehemu ya episodi ya 10 season 2. Nini kitafuata katika episodi ijayo? Usiache kuwa pamoja nasi. Tarehe 31 mwezi huu tuna dua kubwa inaitwa Liwalo na Liwe, Enough is Enough. Fuatilia vipindi vyetu ambavyo tunarusha kila siku live kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 4 za usiku. Kila siku tunakuwa live kupitia chaneli yetu ABALQAASIM Online TV na kupitia ABALQAASIM 6 TikTok. Hebu ingia huko kasachi, utatukuta tukiwa live kila siku. Utapata maelekezo ya dua liwalo na liwe na nguvu yake na kazi yake. Waliochoka kuteswa na mashetani, waliochoshwa, wamechoshwa kuteswa na wachawi, wamechoshwa na mambo mbalimbali, maradhi na vitu kama hivyo, manuksi, mambo hayaendi, basi tukutane kwenye dua liwalo na liwe siku ya tarehe 31. Tunafunga na kufungua mwaka na mambo mapya kabisa. Asantum wote, na sasa tufanye dua kama ilivyo desturi yetu. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako na itikia hii dua, asa kheri, Mungu atakutengenezea mambo yako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan, nashtaki dhoful hali biamradhi ya fukudani, takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, katika sisi kila aliye na haja mpenaye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe sahalani, umjalie na faraja kila wakati ya badani. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie kathari, waondoshee majuto, wawe ni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kazi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, ukampandishe na hadhi yake na heshima aipate. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiyekuwa na mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba, takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, ikampalie na pumzi akauke cha ukuni. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wasalamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kunywa maji yako, mengine jimwagie mwagie mwilini mwako. Insha Allah tukutane katika episode inayofuata, lakini usiache kutufuatilia live na usiache kujiunga kwenye dua ya liwalo na liwe. Asantum wa jazakumullahu khaira.